Vijana nchini wametakiwa kuhamasishwa kuendelea kushiriki katika michezo mbalimbali ili kukuza vipaji walivyonavyo. Akizungumza katika ghafla ya kukabidhi zawadi kwa wanafunzi pamoja na wanamichezo mbalimbali wa wilaya Magharibi A Unguja kwa skuli ya Mwenge na Kigomeni, mkuu wa wilaya hiyo Susan Peter Kunambi amesema michezo ni njia mojawapo inayoleta ajira kwa vijana na kuachana na mambo yasiyofaa ya kujiingiza katika makundi maovu kwa wanajamii.
Michezo ina faida kubwa na nyingi, hususan kwenu nyinyi vijana. Maana sisi tunaamini mkijikita kwenye michezo mtaachana na vitendo vyote viovu, mtakosa muda wa kushiriki kwenye vikundi vya viovu ambavyo huko mnaweza mkatumia dawa za kulevya, lakini mnaweza mkaondokana na vitendo vya wizi, uporaji na matendo mengine yasiyokubalika katika jamii yetu. Lakini mkienda kwenye michezo mtaimarisha afya zenu, kwa sababu michezo inajenga afya.
Amefahamisha kuwa michezo huimarisha afya na kuweka mwili sawa kwa kuepusha magonjwa mbalimbali mwilini, hivyo amewataka walimu kuhamasisha wanafunzi kushiriki katika michezo kwa ajili ya kuweka akili sawa na kutembelea maeneo mbalimbali ili kujifunza kwa vitendo.
Ni kuhamasisha michezo katika wilaya yetu. Sisi tunaamini nyinyi wana michezo mpo katika maeneo mbalimbali, lakini tukasema leo acha tukutane na wale wana michezo waliofanya vizuri. Na mmefanya vizuri sio kwa kubahatisha. Najua wengine tulipita tukahamasisha, nanyi mkatumia ile hamasa mkawa na ari mkashinda. Kwa hiyo tukasema lazima tukutane na nyinyi. Naomba niwapongeze wanamichezo nyote, hongereni sana.
Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Wilaya Magharibi A, Hafidh Haji Othman, ameiomba serikali kuangalia vipaji vilivyopo katika ngazi mbalimbali ili kuviibua na kuwataka vijana kushiriki kwa wingi katika michezo.
Msingi kwamba tunaomba kwamba serikali kwamba hawa vijana ambao walijitolea katika hizi michezo wa serikali waone kwamba kuna vipaji huku ngazi ya shehia, wilaya na taifa. Mimi wito wangu kwa vijana wenzangu kwamba mchezo ni ajira na mchezo ni afya.
Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa watu wenye ulemavu wa mguu mmoja na mkono mmoja Zanzibar, Hassan Haji Silima, ameitaka serikali na Wazanzibari kuwaunga mkono kuhakikisha wanafanya vizuri katika mashindano yao yanayokuja.
Kama unavyojua kwamba Zanzibar tumepewa wanachama wa Afrika na tunakwenda katika mashindano ya Afrika kutafuta nchi 8 ambazo zitakwenda kombe la dunia nchini Uturuki. Na mashindano hayo yanatarajiwa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 26 mwezi wa 11 mpaka tarehe 5 Disemba. Kwa upande wa timu yetu ya Zanzibar tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaitetea Zanzibar vizuri na tunahakikishia Wazanzibari kwamba watupe sapota ili tuweze kufanya vizuri. Hata serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itupe sapota kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaingia kambini, wanapata facility zote za chakula, malazi, alimradi wafanye mazoezi asubuhi na jioni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano hayo. Bila kupata sapota kwa Wazanzibari hatuwezi kufanya vizuri timu yetu ya taifa ya amputee ya Zanzibar. Naiomba serikali, wadau, tuna changamoto nyingi hususan sisi watu wenye ulemavu. Tunatakiwa kama timu ya Zanzibar Heroes inavyopewa kila kitu na serikali, na sisi watu wenye ulemavu tupewe kila kitu, ikiwezekana viwanja. Sasa hivi tupate viwanja ambavyo ni vizuri, tuseme kama kiwanja cha Amani, kiwanja cha Mau. Pia tunahitaji sasa hivi kipindi hichi tuweze kupatiwa ruhusa kufanya mazoezi katika viwanja vile. Bila kufanya mazoezi katika viwanja vizuri, sidhani kama tutafanikiwa katika lengo letu la kuitetea Zanzibar katika mataifa huru barani Afrika. Mataifa ni magumu, na kama mlivyopitia vyombo vya habari kwamba magrupu ya tayari yashapangwa, na Zanzibar tuna kundi B, tuna Angola, tuna Rwanda, tuna Kenya na sisi wenyewe tu. Na kila kundi linatakiwa timu mbili kwenda kombe la dunia nchini Uturuki. Kwa hiyo Wazanzibari, serikali zote mbili zituunge mkono kutusaidia changamoto zetu, hususan vyakula. Watoto wanaingia kambini, hawana maji, hawana madawa, hawana chochote. Kwa nini tu? Kutokana kwamba sisi tunakitaka kile kitu kiko ndani ya damu yetu. Kwa hiyo Wazanzibari watuunge mkono.
Kwa upande wake, kapteni wa timu zilizoshiriki katika michezo hiyo, timu ya watu wenye ulemavu Juma Peter Bandeke, ameahidi Kuonyesha mfano katika timu yao na kuhakikisha wanaleta ushindi pamoja na kuongeza nguvu katika kuhakikisha wanaleta ushindi kwa ngazi ya wilaya hadi mkoa.
Kama mimi ni kapteni, nimepewa jukumu la ukapteni, nina talent ya mpira na niko vizuri, na naahidi kwa wakuu wote hapa, mkuu wa wilaya wa Magharibi A, ubingwa nitauleta hapa Zanzibar, na hata rais wangu hata afiki kwa maneno ambayo ninazungumzia leo.
Wilaya hiyo imefanikiwa kushika nafasi ya pili katika mchezo wa mpira kitaifa kwa timu za maskulini ya elimu bila malipo na nafasi ya kwanza kwa mpira wa netball pamoja na kushiriki michezo mingine mbalimbali Unguja. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.